Kama wewe ni mmoja katika watu ambao mnataka kuja kuishi katika nchi ya Marekani, au kama una ndugu ambaye ako kule Afrika unataka kusaidia kuja hapa Marekani, huu ni muda wako. Milango imeshafunguliwa na imefunguliwa. Leo tuko na dada mmoja ambaye ameingia hapa Marekani bila kupitia katika njia za ukimbizi. Yeye ametoka katika nchi yenye alizaliwa akaingia hapa Marekani hivyo hivyo. Na wewe utafuata, ukifuatilia hiki kipindi chote utakuja kupata na siri zote ambazo zitumikisha hapo kwa hiyo njia yeye alitumia.
Kushinda DV Lottery ni bahati ambayo kila mtu ambaye anafanya application anataka, right?
Yes.
Kuna zaidi ya milioni sijui ngapi ambazo zina apply kila mwaka. Lakini America inachukua tu 55,000 people Ndio wanakuja hapa Marekani.
ndio wanaingia.
So leo tuko na mtu mmoja Katika hiyo namba ya mtu ambaye alishinda DV Lottery.
katika hiyo namba. Ndio.
Na tuna bahati kubwa ya kuweza kuongea naye leo, atupatie vitu vya maana, vidokezo, alianzaje, aliwazaje kufanya application.
Na leo ametuambia kama atatuambia siri zote ambazo alitumikisha.
Absolutely.
Yeah, dada, unapendeza sana.
Asante.
Karibu Marekani.
Asante.
Hewa ikoje kwanza Marekani, unaonaje?
Hewa iko vizuri sana.
Umefurahia?
Nimefurahia sana.
Umeshasikia kama uko umeshaingia au bado una mashaka?
Nimeshaingia tayari.
Tuambie majina yako ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Adija Clara Niyonzima. Mimi ni mzaliwa wa Burundi, Bujumbura. Nimekuja pale, nimesoma pale, nimeolewa ya pale, na ndipo hapa nimesafiri kutoka Burundi naingia Umarekani.
Umekuja wewe peke yako au umekuja na familia?
Hapana, nimekuja na familia, mume na watoto watatu.
Nyi wote kwa ujumla mko
familia ya watu watano.
Mmekuja kwa njia ya DV Lottery. Kila mtu anapaswa kufuatilia hiki kipindi asikie na yeye kama anaweza kuwa mmoja katika watu ambao watafuata kuja nyuma ya kuingia kwake. Sasa ukituambia katika hiyo process ya DV Lottery, unajua watu wengi, kuna watu wengi ambao hawajui ni nini DV Lottery. Ni hiyo programu uliijuaje au inatumikaje vile kwa ukitaka kuelezea mtu yeyote yule ambaye
hajui?
Yes. Ni kweli watu wengi hawajui DV Lottery ni nini. Na isikushangazi hata hapa Umarekani nimefika kuna watu wameniambia kwamba hivyo vitu havipo na wala hawajui vinaenda wapi vinarudi wapi.
Yeah.
Lakini kama gisi wamesema hapo awali, mimi nakuja kuwaelezea kwa watu wenye hawajui DV ni kitu gani na kwa watu wenye hawakielewi. Mimi nimeisikia kama kuna watu wanacheza wanaenda Umarekani, nauliza wanacheza nini? Nimeanza kuambiwa na mume wangu.
Okay.
Nikamwambia hivyo vitu mimi sivijui, akasema nenda kwa mtu fulani atakuchezea. Hapa mimi ilikuwa ni mara yangu ya tatu kucheza.
Okay.
Ndio mara ya tatu ndo nika win.
Kwa shida sasa.
Yes.
Okay.
Mara yangu ya kwanza nimecheza niko peke yangu na watoto watatu.
Ndio.
Mume sikumuweka, yeye alikuwa na vingine vitu anafanya vya kwenda Canada. Akasema wewe cheza huku na mimi nifanye huku, mwenye atapata mbele ya mwingine tutaenda tu.
Mwingine.
Bimana mimi nimeanza kucheza mwaka wa 2019.
Okay.
Yes.
Okay.
Aha. Alafu na kuna wengine mtu amenidanganya amenichezea yuko Marekani.
Hakukupa
Yes, hakunipa confirmation number nini, lakini naona tu Mungu alikuwa hakupenda tu kama nitapitia katika hiyo njia.
Kama una ndugu yako ambaye anasema anakuchezea, akishakuchezea mulombi confirmation number, Yes.
Hakikisha kupatia confirmation number. Yes.
Unasikia mama anatuambia hapa.
Yes. Mara ya pili tukacheza mimi na mme na watoto hatukupata.
Ndio.
Ndio tukacheza mara ya tatu, ilikuwa ni mwaka 2022, ndio tukapata. Na mimi hapa ndio mshindi.
Mshindi.
Juu tumecheza kitu wanaita double jeu.
Double game, yani Kabisa.
Double game, yes. Aha. Hiyo double game, mimi hapa nakuwa niko principal, alafu mme anafuata, alafu na wale watoto wanafuata.
Kisha
Kisha na yeye anacheza vile vile. Yeye anaanza juu, principal, na mimi nafuata na watoto wanafuata.
Anakuwa principal, kisha
Okay.
Wow.
Lakini mara nyingi sana mnajua kama wanawake ndio watu wanakuwa na bahati sana.
Hicho kitu hicho.
Ikakuwa mimi ndio nikachaguliwa.
Ah, Okay.
Yes.
Sasa ni kipi kilikupa nguvu ya kuendelea kucheza? Umeshacheza mara ya pili hujachaguliwa, mara ya kwanza, ya pili. Kwa nini hukukata tamaa? Na wakati kuna watu unasikia mimi nimecheza mara mbili, bwana, hivi vitu ni uongo, havipo.
Kuna watu wanafanya mara pili wanaacha. Wanasema hii ni uongo.
Mimi singekata tamaa kwa juu mimi nilikuwa ni mtu wa kupenda kwenda nje.
Ni kipi kilikusukuma? Okay.
Hata hapo Hivi niko na mtoto wa mwisho ana miaka 3, mbele ya pale yuko na miezi 6.
Yeah.
Niliwahi kufanya vitu mimi peke vya online kwa juu mimi ni mtu mwenye napenda kuchezea telefone
Yeah.
Yeah.
ama laptop, nakuwa najua vitu vya online, nikatafuta masomo ya Canada online nikapata peke yangu.
Hey. So umesikia, umepima mara tatu, tuambie kwanza ilikuwaje? Yaani tueleze kwanza. Mara tatu ulijuaje kama umewin? Kwa sababu okay, I understand uliwin. Sasa kuwin, kujua, unajuaje kama umeshinda hiyo DV Lottery? Na tupatie historia ya hiyo siku.
Wakati nimejua kama nimewin, nimeshinda, niko vizuri. Ni unajua wanakuambia kabisa kama DV ni bahati nasibu.
Yes.
Na kwa hiyo bahati sasa ilifikia kipindi cha kusema wa online, kama kisi nimewambia mimi ni mtu wa kupenda kuchezea simu, nikaona kwamba leo hii kwa hiyo siku watu wataangalia kama wame win ama hawakuwin.
Ilikuwa mwezi kama mwezi gani?
Au nilichezaga mwezi wa 10 mwaka 2022.
Okay.
Wakati naangalia kama nimewin ilikuwa mwezi wa 5 mwaka wa 2023.
Hapa mama atatueleza kila kitu.
Nakumbuka hata tarehe zilikuwa ni tarehe 6.
Ah.
Yes. Yes,
Okay.
Okay.
ilikuwa ni May 6, 2023.
Okay, umeangalia kama umeshinda, umeingia katika system ukaona wewe umechaguliwa.
Okay.
Ulijisikiaje vile?
Aha. Mwanzo kwa nimewambia kama tumecheza kitu wanaita double game.
Yeah.
Nikasema acha nisianze kuangalia mimi. Lakini pale nilikuwa na imani kabisa ndani ya moyo wangu, ya nafsi yangu, ya kwamba kama mimi nitapaswa kuwa mshindi.
Ndio.
Kweli sidanganyi. Nikaangalia, mume wangu nikaangalia kwanza yeye, nikaona hakushinda.
Ndio.
Kuna kamstari kenye nilikuwa nazoea kuona kila siku, juu ilikuwa si ndo mara kwanza yangu naviangalia,
Ndio.
Yeah.
nacheza, kanaandikwa hivi, this person has not been selected.
Yeah. Has not been selected.
Yes.
Oh.
Okay.
Nikaona yeye not been selected, nikasema oh, okay, acha niangalie sasa na mimi. Nikacheki ya kwangu sasa.
Hapo pressure imeshaanza panda.
Oh la la, my God. Hamwezi mkaelewa gisi nimejisikia.
Wakati umeingiza
Nimejikutana nimepiga kelele.
Eh.
Nikapiga kelele.
ukakuta message tofauti.
Message tofauti ya kwake na kwangu iko tofauti. Yangu inaniletea ingine maneno marefu sana, ma congratulations,
Ah.
Okay.
na chini pana vingine vinaandikwa maneno yameandikwa.
Maneno mengi.
Nikapiga fujo sana, kelele nyingi sana. Kuna mtoto wa dadangu ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba pale.
Ilikuwa ni saa ngapi hapo? Saa 6 za usiku za
Eh.
Ala.
Burundi.
La, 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 la. Hata na mimi piga kelele yeye ni naingia naingia.
Kapiga kelele, ye naingia naingia na Marekani naenda.
Hapa nasema unaingia hapa naingia
Kakuwaje?
Sasa ule mtoto wa dadangu akaniuliza
Marekani. Ehe.
Kakuja.
hivi, Santine, ni vitu gani umeumwa, umekamata na kitu gani, umenyongwa, ni nini, ni vipi? Nikamwambia hapana, wewe acha tu, acha tu. Nikashindwa kumuelezea. Ndio akaniambia umeumwa.
Eh.
Nikajikutana nimemwambia, na akafurahi kweli.
Kapiga kelele.
Basi hapo hapo nikachukua telefoni nikampigia simu mume wangu, na yeye nikamwambia, yeye alikuwa ni mzee wa masafari. Nikampigia simu nikamwambia, akaniambia Hadija, acha uongo, acha kunirusha roho, unanidanganya. Nikamwambia kweli siwezi kudanganya. Nikamwambia mimi toka siku gani mimi nasema uongo? Akanambia hapana, nyamaza kwanza dakika moja ndo unielezee. Ndo nikamuelezea. Evan hakukubali na yeye akasema hapana. Hiyo siku hatukulala, tulibakia kusimu, unaona tufanye hivi, tufanye hivi. Hiyo siku moja pakakuja miradi 1000.
Miradi mingi. Mnaanza kupanga maisha Marekani hamjakuja.
Yes.
Fika. Ndoto zimekamilika.
Okay.
Ndio. Basi ndo ikakuwa hapo, nikashukuru Mungu sana.
Ya, umeona kama umeshinda na unaanza process sasa ya kuingia Marekani. Ni kipi kilifuata wakati umeshaona kama umeshinda? Ulienda kwenye hatua gani?
Wakati nimeshinda, kwanza kwa ile barua wanakupatia, ndo first letter inakuwa imeandikwa iko congratulations, sijui umechaguliwa nini, vitu kama hivyo mkiingereza.
Yeah.
Alafu chini kwa mkono wa kushoto panakuja address ya kwenye utaenda kufanyia interview.
Fanyia interview.
Aha.
Okay.
Kwa Warundi na watu wa East Africa, I think kama sijasahau wanaendaga Kenya, Nairobi.
Ah, Nairobi, okay.
Yes. Alafu na hapo hapo chini panakuwa na address ya kwako kwenye unaishi na majina yako we mshindi. Alafu panakuja kitu kinaitwa case number.
Okay.
Case number. Hiyo ni amana sana.
Yes.
Okay.
Aha. Hiyo case number ni mwazile namba umesema ya kwamba Umarekani mwanzo saa unianza kuongea umesema ya kwamba kuna watu wanachukua 55,000 55, yes, 100.
Hey, 55,000 100, yes. Yeah.
Halafu mimi nimekuwa katika hizo namba 45,000 kupanda juu.
Ehe. 45,000 kupanda.
Yes, mwale 55,000 Yes.
Ambao walichukua.
Lakini mimi sikuwa na ile ya kusema niko na namba kubwa sana, ni ule moyo wangu katike, hapana.
Ulikuwa na Ya, na nguvu.
Nilibakia na nguvu.
Sasa hii ni kitu kizuri.
Ulikuwa na roho.
Kukuwa na namba kushinda si ndio kusema unakuja Marekani. Kuna watu wanashinda lakini wanashindwa kukuja kwa sababu namba zao ziko kule kumwisho.
Yes.
Ah, okay.
Kuna mtu anakuwa na namba ya karibu na anaendaga mbele ya wengine. Yes, kama hivi. Yes. Kama hivi nilikuwa mshindi wa DV Lottery 2024. Nikapata second letter mwezi wa 5 2024.
Okay.
No.
So ulishinda
No, nimeipata 2024 mwezi wa tatu. Wa tatu, I think, wa tatu wa nne. Kwa juu nimeenda interview baada ya miezi 2.
Okay.
Ukipata ile barua ya pili, wanakupaga miezi 2 ya kujiandaa.
Na kupita na kuja. Okay.
Wakati umeenda kufanya hiyo interview kule kwenye embassy, ni inakuwa na maswali magumu au ni vile tu wanakagua kama ni nyinyi wenyewe kisha wanawaruhusu mnakuja?
Hapana, hakuna maswali magumu hata mamoja, kwa juu wanakuuliza vitu vyenye umeandika wewe mwenyewe. Umeviandika wapi vitu hivyo? Kuna kitu kinaitwa DS 260.
Okay.
Ile application nyingine, wakati ukipata first letter ya kuonyesha ile case number ya kwako, unachukua ile case number ya kwako, unaingia katika ile site ya 2020 Yes.
Green card.
Unaingia kwa ile site, alafu unakuwekea information zako zote za familia yako yote.
Ah, yani unajaza information zako zote.
Yes. Kwa juu tunajua hapa mtu akicheza hawekagi information zake zote.
Hapana.
No.
Unacheza, unatia zile Za kidogo ya.
Na haweki information zake za watoto.
So, unacheza kidogo kabisa.
Aha. Sasa vile kujaza ile DS 260, unawekaga zile information zako zote zote. Wewe gisi umecheza, kama umecheza na mme, kama umecheza peke yako, unaweka vyote, masomo ulisoma wapi, attestation yako ya kuzaliwa, kila kitu unaweka pale.
Yani unawapa information zote zile zenye wanakuwa wanahitaji.
Ukishamaliza kujaza hiyo DS 260, wanakupa kingine kitu kinakiita confirmation.
Ile confirmation number.
Yeah, unakuwa na confirmation number, okay.
No, ile namba uko nayo, confirmation ya kwamba ile DS 260 wameipata, wamereceive.
Wamesubmit na wamereceive.
Yes. Wakisha receive hapo, wewe ndo unakaa unasubiri ya kwamba watakutumia kitu kinaitwa second letter. Hiyo second letter ndio sasa itakupermit wewe kwenda kufanya interview. Kwa juu kuna watu wengine hawaweki ile DS 260, hawaiweke hawaiconfirm waione kama this person exists.
So kama yani kama hauweki hiyo DS 60, hawezi kwenda kufanya interview.
Yes.
Sababu hiyo ndio inapana vitu vyako vyote, yani inapana information.
Ile inakuwa iko na ile case number, ile case number ndio unatumia.
So umejaza DS number. Unaenda kwa interview, unaenda kwa embassy.
Unaenda kwa embassy.
Ni vitu gani walikuuliza? Yani waliangalia tu vitu ambavyo viko kwenye hiyo form.
Na mbele ya kwenda ku interview, unaanza kwanza unapata kitu wanaita second letter.
So, hiyo second letter-
Ukishamaliza ile DS 260, mnielewe. Ukishamaliza ile DS 260, unapata kale ka kitu wanakwambia kwamba DS ya kwako wameipata, yani zile information zako wamezipata.
Wamezipata, okay.
Baadaye kuhusu ile namba yako wanakupaga kitu kinaitwa second letter. Hiyo second letter ni yenyewe inakupermit wewe, inakuja na zingine information sasa za gisi utaenda embassy. Yes. Na mbele ya kuingia embassy, unaanza kwanza unaenda OIM kucheki afya ya kwako.
OIM katika nchi yako, Nchi yako.
Yes, nchi ya kwako. Lakini ndio vile niwaambia hapo mwanzo, mimi ni mwenye bahati. Kwa nini? Miaka iliyopita Warundi walikuwa hawawezi kufanya OIM kupitia ndani ya nchi yao, kupitia ndani ya Burundi. Yes. Watu kuanzia DV 2024 ndo watu walianza kuchekiwa Burundi OIM.
Ukakuwa mmoja wao.
Yes.
Mmoja wao.
Aha.
Wow.
Watu wote walikuwa wanaenda wapi? Kenya.
Ulifungua milango,
Yes.
Sasa mama, umefanya interview, umepita interview, ikiendeleaje sasa?
Unapanga safari.
Nimemaliza kupata second letter, nikaenda kwenye OIM. Cha kwanza nimeanza kwanza kufurahia kufika OIM wakati nimetoka, wanipa majibu wakaniambia mimi, mume wangu, watoto wote tuko sawa, hatuna ugonjwa.
So OIM kwa watu ambao wajui ni Office of International Right.
Immigration, yes.
Yes.
Pale wanakucheki afya yako, kama kifua chako kiko sawa, kama una wengine magonjwa yenye kuambukiza, lakini wenye wako na ukimwi haina shida, wanaenda tu. Magonjwa kuambukiza wanasema kama TB, Vile maugonjwa vya kumuidi, yes, Vile wanafika wanakwambia uende ukajitibishe, alafu urudi tena, alafu ndo watakuruhusu zile ma information zako za ugonjwa, wakiona ziko sawa ndo wanazitumana Kenya.
Monkeypox, COVID, yeah. Alafu kuje. Kwenye embassy.
Kama haziko sawa wanaziacha hapo.
Okay. Okay.
Na hapo sasa, attention, unaweza kuwa umeumwa, ukishaumwa muda ukienda juu DV inaenda na wakati.
Yes.
Ukiwa mtu wa DV ya mwaka fulani, huyo mwaka hauwezi kaingia mwingine mwaka.
Yeah.
If uko mtu wa 2024 unabakia mwa hiyo
Inamalizana na 2024.
Unamaliza mwaka.
2024.
Okay.
Uko 2023 ni hivyo hivyo, huwezi kaingia kwa mwingine mwaka. Ndio sasa ukiwa ni vizuri sana ni washauri watu wenyewe hata wakipita kwa hii DV na kuja kwenda ka OIM, kwenda mwende mapema ucheki afya yako uone kama uko vizuri. Kwa jua ukikutana hauko vizuri utarudilia tena yale magonjwa.
Ndiyo.
So kwenye OIM ukienda OIM wanakuomba tu case number.
Wanafanya ukaguzi wa magonjwa.
No.
Kama
Kwa kwenda katika OIM unakuwa tayari ushaomba we peke yako appointment online.
So kuomba appointment online, lakini kitu gani wanakuomba sasa?
Unaweka info, wanakuomba ile case number ya kwako na tayari juu OIM inakuwa inatumika pamoja na embassy, wanakuwa wanakujua tayari.
Okay. Yeah.
Ukiweka ile case number ya kwako, your information all inakuja.
Ah, okay. Inakuja. Okay.
Inakuja pale.
Yes.
Kwa hiyo ukapita unaenda sasa kwenye embassy wakati umetoka kwenye IOM.
Yes. Na
Ukaulizwa maswala kidogo kisha ukapewa, au vilikuwa vigumu au ilikuwaje?
Vilikuwa viko vigumu kwa juu nakumbuka appointment ya kwangu ya embassy ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 20 mwaka 2024.
Ndio.
Wakati hapo, yes, wakati hapo naenda OIM nilienda mwezi wa 5 tarehe 20.
Okay, hapa juzi juzi kabisa. Okay.
Nakumbuka kila kitu.
Ndio.
Wakati sasa nimefika embassy interview vilikuwa sio vigumu hata kidogo.
Kwa sababu tayari
Hamwezi mkaamini. Yes.
Yaani inakuwa rahisi.
Ilikuwa ni rahisi.
Wanakuuliza tu maswali zako.
Wanakuuliza ile maswali wewe umeandika na hakuulizi maswali mengi.
Ndio.
Okay.
Kama kwa mfano nimefika pale na watoto na nini, ilikuwa asubuhi mapema sana na Kenya mnajua kisipana baridi. Tukafika pale palikuwa Warundi wengi. Warundi wanapataga DV. Ndio, lakini hawezi jua.
Yeah.
Hakuna Warundi wengi wanaweza wakafanya hichi kitu mimi nafanya,
Hawezi jua.
Yeah,
ni 1 kwa 10.
Ni wengine
waambie wengine.
Yes.
Mwenye wanajua siri,
wananyamazia nyamazia.
Yes.
wanayojua siri wanabaki nazo wenyewe.
Aha. Aha. Acheni kubaki siri, mwambie wenzenu na wenyewe muone kama watapata DV.
Mwambie wengine.
Ni vitu vya government, haviombi kitu kikubwa sana, ni bure.
Yeah. Ni bure.
Mwambie mwenzako na yeye afurahie maisha.
Ndiyo.
Aha. Halafu sasa nika interview, nikafika pale na watoto na nini, unaona kuchekicheki, tukaingia mpaka kule ndani.
Ukapewa.
Nikafika kule ndani, wakaniuliza wewe ndo fulani, nikasema yes. Nilikuwa na mtu mu interpret.
Hey, kwa sababu ulikuwa unaongea Kifaransa, yeye anaongea Kiingereza.
Yes. Kiingereza, yes. Kiingereza changu ni kidogo sana.
Ah, haina noma.
Ndiyo.
Aha. Nikasema acha nitafute mtu wa kunisemea hapa mbele nisije nikashindwa, kwani nilikuwa nilifanya gharama ya pesa nyingi sana.
Yeah, absolutely.
Ndiyo.
Kutoka hiyo siku najua kama nishakuwa mshindi, nimefanya gharama hadi leo.
Umefanya investment.
Yes.
Anaanza kuishi kama Marekani.
Until now. Yes.
Yaani unatoa dola.
Okay.
Aha.
Yeah. Sana ingia hii.
Oh, sawa, ameshaniuliza wewe ndo fulani, nikasema ni mimi. Ule Marekani nakumbuka alikuwa ni dada kingaliki mdogo kweli. Mungu amlipe. Akunifanyia mkazo yani. Akaniuliza yes, akaniuliza mme wako fulani naye ni yuko wapi?
Alikuregezea.
Ananiuliza mume katika jina lake.
Okay.
Akasema mimi hapa. Mtoto wa kwanza akamuita fulani, akamuita huyu hapa, wa pili akamuita huyu hapa, wa nne akamuita huyu hapa, hadi sisi wote watu watano. Venye nimeandika pale. Akaniuliza we umesoma wapi? Nikamwambia. Akaniambia hivi, wakati ulikuwa unasoma, nyuma ya kusoma, wakati unafanya hii kazi yako, kwa juu mimi nilikuwa journalist katika radio inaitwa Radio Isoko FM pale Bujumbura, wengi wanaijua wanafahamu.
Shout out to Radio Isoko.
Yes.
Tuna
Aha.
Yeah.
mtu wenu hapa.
Radio Isoko FM. Nimewamisi sana.
Ah.
Aha.
Uh-huh.
Alafu akaniambia nani kiongozi wako katika hii radio? Nikamwambia, akasema yes. Akamuuliza mume wangu hivi, watoto hawa ni wa kwako wa damu? Mume akasema yes, watoto ni wa kwangu. Akaniuliza na mimi watoto hawa ni wa kwangu wa damu? Nikamuuliza yes, watoto ni wa kwangu. Basi akasema ngo visa is approved.
Hey,
Naingia tayari.
Hapo naingia Marekani.
Sasa Kafunga mizigo ukakuja.
Halafu sasa si nimewaambia kwamba wakati nimesikia kama nimewini nimepiga kelele. Hapo sasa nimeambiwa kama nimepata visa, nimedondosha machozi ya furaha.
Ya furaha.
Yes.
Oh, yeah.
Lakini nina watoto, nina mume pale, kuna watu pale. Mimi ni mtu mwenye aibu sana. Nikashindwa kulia mbele yao, nikajikaza. Nimeenda kulilia wapi sasa? Chooni.
Oh.
Oh my God, hapo nilifurahi, nilikosa cha kufanya, nilikosa nishindwa kula. Hiyo ndio furaha yangu ikaanzia hapo sasa. Vile vingine ilikuwa ni stress. Yes.
So, kuanzia hapo ndo ukafunga mizigo ukaingia hapa Marekani, sio?
Kuanzia hapo mimi safari yangu ilitokea Nairobi.
Ya, ukapita unaanza kujiandaa.
Directly hapo hapo.
Direct kabisa.
Yes.
Kapanda ndege, kafika Marekani.
Yes. Hapo hapo.
Sasa kama wewe hapo mtu ambaye umeshapitia katika hizi hatua zote, ni ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa watu ambao wanatusikiliza leo wanawazia hii DV Lottery vitu vya kuingia Marekani haviwezekani, ni vya wenyewe. Kila mtu anaruhusiwa kuingia.
Ndio. Ushauri naweza nikawapatia watu wote wenye kucheza DV Lottery ya green card wakuwe na imani. Kitu kimenitunza mimi, kimetuma nafika hapa mimi, ilikuwa ni imani. Nimewaambia kwamba nilikuwa na namba kubwa sana katika zile namba za kuwini, lakini sikuwahi kuwa na ile roho ya kusema hapana hapana, lakini nilibakia na roho ya kusema mimi nitakuwa mshindi tu. Mkuwe na imani ya kusema kwamba mtaweza. Halafu sasa DV Lottery inacheza kila mtu. Kila mtu popote pale ulipo unakaribishwa sana kucheza.
Wasingle, watu married.
Yes.
Sasa kwa experience yako, watu ambao wanacheza DV Lottery, sawa, umepatia shauri, lakini unaonaje kwa watu ambao wana familia? Ulisema kitu ya maana sana uliposema double, sijui double game.
Double game, yes.
Hiyo kitu nataka tuirudie kidogo tu.
Double game ni mtu anakuwa na familia. Ukiwa na familia unacheza wewe mke na mme na watoto. Wale watoto na mme na nini wanaenda kichwa chako kama wewe ni mwanamke. Halafu na wewe mwanaume, mke na watoto wanaenda kichwa chako kama ni mwanaume. Ila sasa information za kuwa ni moja tu.
Moja tu.
Yani pale umecheza naye amecheza na kwa ndio double game. Vyote vinafanana. Yes.
Hiyo umeelewa kabisa.
Halafu na wa vijana wanapataga sana green card.
Wa vijana?
Yes.
Wasingo.
Wasingo. Alafu wasingo wanakuwaga na zile namba za kwanza kwanza. Wale 45 ni sisi wenye familia.
Okay.
So watu wamesikia wasingo.
Wanapenda tu wasingo. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu ambaye anataka kuingia Marekani aombe wakati wanafungua milango.
Ndio.
Unaona?
Na wanakaribishwa sana. Nadhani baada ya siku ngapi hivyo, tarehe 2 Mwezi wa 10 hapa ingine DV Lottery inakuja 2025, I think.
mwezi wa 10.
Yeah.
Ndio.
Yes.
Kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 5 za mwezi wa 11.
Ni 2025 au 2026?
Inakuwa Wataingia 2026.
2026, yes. Yes.
Wanaingia 2026 lakini wanacheza mwaka huyu, mwaka mwingine mwezi wa 5 wanaangalia washindi. Ukishaona kama mshindi ndo process inaanza kutokea hapo kufikia kama hiki kipindi ambacho umefika hapa. Na ni vitu gani kuna watu nataka kuambia kama umeshaingia Marekani hapa wanaweza kutuona hapa?
Ama kwanza Marekani unaonaje? Kwa sababu unaona ukishashinda unakuwa na idea fulani kuhusu
Tuanze kwanza Marekani. Hapana. Wakati nimeingia katika wanasemaje? Amvio.
Eh,
Ndege. Oh my God. Nimepiga kelele. Nikasema, "Oh, it's my first time." Wenye tuko nao mume wangu akasema, "Oh no, unafanya nini pale?" Nikamwambia mimi nasikia nafurahi sana. Yaani tukaingia katika ndege nilifurahi sana, nilifurahia. Tuache sasa tukaingia Umarekani. Nimefikia fasi wanaita New York.
Okay.
New York
Nikafika pale ni mji mkubwa sana sana.
Kila mtu anaujua.
Nikachanganikiwa, sijui nipite huku nirudi huku. Unaona Bujumbura, Burundi, kainchi ketu ni kadogo sana. Wakati nafika New York nilishindwa hata kutembea, walikuwa wananishika mkono kama mtoto mdogo.
Kwa sababu
Kwa sababu watu wengi sana.
Unaona kila kitu
Aha. Basi ndio hivyo sasa. Marekani pako vizuri.
Maisha yanaendelea.
Maisha mmeshaanza zoea kidogo.
Maisha ni kuzoea polepole.
Umeshazoea
Kama vile nimewaambia katika maisha wala katika kufanya kitu chochote kile inabidi kuwe na imani.
Okay. Tunashukuru sana. I think tumeuliza maswali yote. Sijui kama sasa una watu ambao kabisa unawakumbuka nyumbani.
Sijui kwa kazini unaweza mpata shout out ambao wataangalia video hii.
Kukumbuka
Toa salama zile.
Ama kama unakumbuka nyumbani kwanza.
Kukumbuka, naposha kukumbuka nyumbani, namkumbuka mamangu, nakumbuka wadada zangu, wa ndugu zangu, marafiki zangu, nakumbuka wenye tumekuwa tunatumika wote kwenye radio, na wasalimia sana.
Wasikate tamaa watakuja.
Wasikate tamaa, watakuja.
Nao apply kabisa.
Alafu nawaambia watu wote wako wanasikia, wako wanaona hii video, yani wasiachi kucheza. Wasiachi kucheza, na kama wanataka kucheza wanitafute. Mtafute ni nini?
Think Big Media.
Think Big Media.
Yeah.
Niko hapa na mimi niko na wenyewe hapa, nawashukuru sana, ni Warundi wa kwetu, wamenipokea vizuri. Hata mkitafuta hawa hapa Think Big Media watawaambia, watawaelekeza giti mnaweza mkacheza na mkawini. Hata mimi niko hapa, mnaweza mkapitia kwa wenyewe na mimi naweza nikawasaidia.
Wewe kama una mtu ana swali kabisa, kabisa.
Yes, naweza nikawasaidia hata mwe mkacheza na mkawini. Sio watu wa Burundi tu, watu wa dunia nzima. Kama umepata hii video unakaribishwa sana.
Asante sana ndugu zangu mwenye mnaendelea kufuatilia. Kama umefika hapa mwisho wa kipindi, tunakuomba kitu kimoja, usikue binafsi. Chukua hii video itumie mamako, dadako, watoto wako, ndugu zako kwenye grupe zote, ili kila mtu apate habari kama hizi, asikuje kukosa bahati zake.
Kila mtu, Habari hii.
Msisemi sikuwaambia.
Yeah, sisi tunaweza
Jamani.
Sisi zote mtumie, unaona?
Sisi zote kabisa.
Yes.
Yeah.
Kuingia Marekani ni fursa ya kila mtu na ni ndoto ya kila mtu. Kama unataka unaweza ukajaribu hata mara 200, lakini siku yako ikifika Unaingia.
Na msichoki. Yes, imefika.
Unaingia.